Gilgil town. Watu wakaingia kwa gari, nikasema mimi ni nani nikose kuona Gilgil mimi na watu wa Gilgil? Nikatembea another, I think ilikuwa almost an hour kwa mvua, hiyo town yote ya Gilgil. Hao wananiambia tu Eriko.
Comedian wa hapa nchini Kenya Eric Omondi kwa mara nyingine tu ameweza kulazwa hospitalini. Kumbuke tu Eric Omondi aliweza kuanza safari yake ya kutoka boda ya Busia kuelekea tu ama kuja moja kwa moja mpaka Nairobi ili kuhakikisha tu ya kwamba ana raise funds za Sisi kwa Sisi, kwa sababu unajua tu sasa hivi Eric Omondi anaendeleza tu kujenga rescue center ya Sisi kwa Sisi ambao pia itakuwa inasaidia tu watu directly, kwa sababu mara nyingi tu zaidi pale katika social media amekuwa akiendesha tu initiative, akipata shida, mtu ako na shida anaongea na watu wake pale katika social media, wanatafuta hela kisha wanampatia. Lakini this time round amesema ama 2026 alikuwa ameweza kusema tu ya kwamba ataweza kufanya vitu differently kabisa, ili kuhakikisha tu ya kwamba anajenga mahali ambao pia atakuwa na watoto kama vile tu center fulani hivi, atakuwa na watoto ambao wanawasomesha, kukiwa na watu wazima ambao pia anawalea pale, ili kuhakikisha tu ya kwamba anasaidia watu directly, na ndio maana tu amekuwa akitembea katika streets mbalimbali tu. Kumbuka tu alianza kule Mombasa mpaka Nairobi kuhakikisha tu ya kwamba anatembea, lakini pia that time aliweza kuwa hospitalized, na pia this time round pia akiwa tu katika safari yake ya kutoka Busia mpaka Nairobi ameweza kuwa hospitalized tena kwa mara ya pili, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wanafuatilia pale katika social media ili kuhakikisha tu ya kwamba wanamsupport Eric Omondi kwa kitu ambacho pia anakifanya, kwa sababu kitu yake ambayo pia ama Sisi kwa Sisi ni kitu ambacho pia imeweza kuonekana, imeweza kusaidia watu wengi tu zaidi tangia tu Eric Omondi aweze kuanzisha hiyo initiative akiwa tu peke yake, na ni kitu ambayo pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakisema tu ya kwamba inafaa tu hata licha tu ya kuweza kusaidia watu pia aweze kujaribu kuweza kuingia parliament ili kuweza kusaidia watu zaidi ama kujaribu kuweza kuleta bills ambazo pia zinaweza kujenga watu zaidi, na ndio maana tu wameweza kupropose aweze tu kuweza kujaribu kusimama katika ama MP wa kule Lang'ata baada tu ya Jalango ambaye pia atakuwa tu ana replace yeye mwenyewe ili kuhakikisha tu ya kwamba anajaribu kuweza kushindana tu na Jalango ili kuhakikisha.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.